TV, sisi ni sisi.
Mtazamaji wangu niko na Pesa Mapesa ambaye pia ni mwenyekiti wa kijiji cha US ndio. Niko naye hapa makaburini ambapo tulikuwa tumekuja kumsindikiza ndugu yetu aliyetuacha ambaye alikuwa ni bodaboda, bodaboda Mlole. Niko naye hapa, yeye ana yake ambayo kwanza anataka kuwashauri vijana. Niaje?
Ya salama salama.
Pole na msiba.
Ya tumeshapoa na msiba huu wa kijana mwenzetu ambaye aliweza kutuacha kwa siku ya jana.
Okay.
Yes.
Sawa, wewe kama kijana mwenzake, taarifa hizi za msiba ulizipokea ukiwa wapi na ulipozipata ulijisikiaje?
Ya cha kwanza taarifa hizi za msiba nilizipata nikiwa nyumbani kwenye social media tu mbalimbali, nikapata taarifa kwamba rafiki yangu Mlole ameweza kuaga dunia baada ya kupelekwa kwenda kwenye matibabu nje ya kambi. Basi taarifa hiyo ilinihuzunisha sana. Yes.
Kwa ulikuwa huko nyumbani, alikuwa ni rafiki yako, mlikuwa mnaishi vipi?
Ya alikuwa ni rafiki yangu kwa sababu mazingira pale nyumbani alikuwa akifika tunashare naye story mbalimbali na mambo mengine tulikuwa tukishauriana vitu kama hivyo. Yes.
Ili swala ambalo limetokea limekuwa kama ni mara ya, kama sijakosea, mara ya 6 au ya 7 hivi vifo kama hivi vinatokea. Ukiwa kama kijana, una nini cha kuwashauri vijana wenzetu au bodaboda wanaoendesha pikipiki?
Ya hususan ambacho napenda kwenda kushauria, cha kwanza ni wape tu elimu kidogo. Bodaboda tulionao hapa kambini, walio wengi hawajasoma kuhusiana chombo wanachokiendesha. Hawajui indicator inafanyeje, hii taa za hapa zina kazi gani barabarani, hawajui. Maana wakati mwingine wanachukua nafasi ya kuwa mabodaboda wanapopewa tu ile fursa ya kuendesha, lakini somea kile kitu hawajasomea. Kwa hivyo hii ni mojawapo, na ajali nyingi tunavyozichunguza na kuzitathmini hazitokani eti kwamba bodaboda yupo kwenye spidi ya chini au vipi. Ajali nyingi zinatokana na spidi wanaoitembeza. Watakapozingatia sheria ya kupunguza mwendo wa spidi wanaotembeza hapa kambini, hizo ajali hazitakuwepo. Mpaka sasa hivi kuna mabodaboda ambao wanajiita wazee wa vishada, bishada vishada, yani ni mabodaboda ambao wanatumia spidi kubwa sana. Kwamba ninachokwenda kuwashauria mabodaboda, wakipunguza spidi ya uendeshaji ajali hazitakuwepo. Tumeona ajali nyingi kama ajali ya Dodan. Kwa bodaboda ambaye anayejua elimu ya barabara, anajua sehemu ninayopita huwa ni sehemu ambayo zaidi sana imewekwa zile tuta. Zile tuta wanapokuwekea zile tuta barabarani, wanakuonyesha kuna tuta ambazo zina ishara ya kwamba punguza mwendo, hapo mbele punguza mwendo. Kuna alama za barabarani zinakuonyesha kwamba hapo mbele huwa panapita watu kwa mguu kuvuka barabara. Lakini mabodaboda wetu hawana elimu kama hizo. Anajua ninapofika hapa kuna signal inayoonyesha kwamba kwa mbele kuna tuta, afu yeye anakuja na spidi. Je, ajali itatokea? Lazima ajali itatokea. Unasikia? Tusio tunazingizia vitu vingine, ni mabodaboda wetu kutokuwa na elimu na kujifanya wao ndo yani ni wababe wa barabarani.
Sawa. Watu wengi wanakwenda mbali na kufikiria kwamba haya mambo yawezekana kuna imani za kishirikina ziko ndani, kwamba uchawi unahusika kwa namna moja ama nyingine. Ili swala wewe pia unaliongelea vipi?
Ya kwangu mimi swala la hili la ajali barabarani eti kwamba linashirikiana pia na imani za kishirikina, sina uhakika. Kwa sababu katika watu ambao wamefariki katika ajali, mia pia mtoto dada yangu yumo ndani ambaye aliwahi kufariki kijiji cha Betrwa, ambaye pia na yeye alikuwa ni bodaboda, yupo ndani ya hizi ajali.
Mtoto wa dada yako.
Kwa hivyo wanapochukulia kila ajali inayopatikana hapa kambini eti kwamba ni imani za kishirikina, hiyo sio halali, ni uendeshaji wao mbovu wa mabodaboda. Unasikia? Ili waamini kama mabodaboda wana uendeshaji mbaya, ukiingia kwenye vijiji vyetu utakuta baadhi ya mitaa wamechimba mifereji kwamba ile ni ishara kwamba hatuhitaji bodaboda apite na spidi. Utakuta baadhi ya vijiji wameweka tuta inaonyesha kwamba hizi sehemu mabodaboda wanakaa wanapita na nini? Na spidi. Tukae tukitathmini miaka ya nyuma, mabodaboda walikuwepo kibao, lakini sikuwahi kuona haya matuta yanawekwa kiholela. Kwa sababu nini? Kipindi kile mabodaboda walikuwa wakitembeza bodaboda kiustaarabu, na ya kuwepo hata matuta mitaani kwenye vijiji. Nimemsikia kiongozi hapa amesema eti kwamba hawaruhusu watu kuweka tena matuta mitaani nini, lakini yale matuta yanakingia sisi watoto wetu, unasikia? Kwa sababu uendeshaji wao mbovu, ndio maana zile tuta zimewekwa. Yes.
Sawa, wewe unavyoiona bodaboda unatafsiri nini kwenye kichwa chako? Ni kwamba watu kinakuwa ni chombo ambacho kinaogopeka sasa hivi au wewe unakichukulia vipi?
Ya bodaboda kwa sasa hivi, kwa mazingira ya watu wanavyochukulia imani potofu, ndio maana anaweza kusema wanaiogopa bodaboda kwa sasa hivi. Na kingine ambacho naweza nikaja kusema kwamba bodaboda unaweza ukaziogopa ndio, lakini kwa mtu ambaye anayechukua bodaboda na kuiendesha kiustaarabu huwezi ukaiogopa bodaboda. Unasikia? Lakini pia kitu changu ambacho naweza kusema kwamba bodaboda watulize tu spidi ya kuendesha. Sidhani kama kutatokea majali.
Sawa, kwa hiyo unasisitiza hapa kwenye spidi kwamba bodaboda watulize spidi zao.
Ya hapo kuna mikakati ambayo huwaga mimi naisikia mara kwa mara, kwa sababu sisi ni watu ambao tunafuatilia vitu mbalimbali. Nasikia kuna mara kuliwahi kutoka sheria kwamba bodaboda atakayeonekana kwamba ana spidi huyo anashikwa, anatolewa funguo, anatozwa shilingi 10,000. Lakini sijui kama hiyo sheria yao ilishia wapi, kwa sababu mpaka sasa hivi watu spidi zinakuwa kibao. Unaelewa? Na pia ambacho mimi naweza nikashauria mabosi wale wanaowapatia watu hivi vifaa vya kuendesha, na wao pia ni wazembe, hawafuatilii. Wewe mimi ndo kama bosi, mimi na bodaboda. Na bodaboda wangu mimi, sheria ya kwanza ambayo nimempatia, nikikuona una spidi au nikipata taarifa yako ya kuendesha spidi, bora uje uniripotie 3,000 kwa siku, nitakubali. Lakini sitaki niripotie kwamba wewe unaendesha kwa spidi. Mimi nakunyang'anya bodaboda yangu. Unasikia? Lakini pale unaponiendeshea bodaboda yangu kwa staarabu, mimi na wewe tunafanya kazi, hela zina mwisho. Kwamba wasimamizi wa mabodaboda wale kama mabosi wao wa bodaboda wakae pia kufuatilia uendeshaji wa bodaboda zao zinatembeaje.
Je, watakubali kuripotiwa shilingi 3,000?
Inawezekana kufuatana na mikakati inayopangilia kwa kazi. Je, kwani kuendesha bodaboda kwa spidi ndio upataji wa hela nyingi kwa siku? Unapata hela kutokana na unavyojituma kwenye kazi na kwa jinsi gani upepo wa abiria. Na siku zote kwenye kazi kuna siku hiyo unaweza ukapata hivi, kesho ukapata zaidi. Unaelewa? Kwamba mabosi wao wakae watulie wakifuatilia vyombo vyao.
Lakini sio kwamba watu wabaya wameingizia vitu kwenye bodaboda.
Sio bro, ajali ni ajali, zinapitikana nchi nzima, dunia nzima. Ajali zipo na wanaozingatia nani sheria za barabarani hawatokei na ajali kivivi. Unasikia, tuna watu wenye magari ya kampuni makubwa, tuna mabodaboda wa Kongo wameoea kupitia bodaboda. Unasikia? Wameoea kupitia bodaboda kwa sababu nini? Anajua hiki ni chuma ambacho kinachonifaidisha mimi na familia yangu. Siwezi nikaendesha kitofauti, nikifanya ajali watoto wangu wataishi vipi? Lakini mabodaboda hapa kambini hawafikirii hicho. Unasikia? Unaweza ukamkuta unamshauria hata kama nikifa wewe ni nani yangu, au nisaidie hata kitu, au kunilisha. Unasikia?
Sawa, hawa madada, kuna tumalizie swali la mwisho. Hawa madada ni kama na wenyewe wanashobokea sana haya mambo. Wanapanda kwenye pikipiki, wanakaa sijui wanakuwa wanafanya hivi. Yaani wanagonoa kiuno. Lile swala wewe ukiwa kama brother ambaye unawaona kwa katika hali nyingine, una lipi la kuambia hasa madada na wamama ambao wanapanda kwenye pikipiki wanakuwa wanakaa namna hii?
Yaani cha kwanza, na ndio maana nasema kwamba vijana wanaopewa hizi kazi hawana malengo na kazi wanaoifanyia. Ndio sometimes unakuta mwanadada ambaye anapanda kwenye bodaboda anaenda anaweka matako huku anaenda anainua makalio. Sio sahihi kwenye bodaboda. Kwa sababu unapoinuka hivi huku kwa nyuma huku, wewe unapokaa kwenye siti afu unainukia kiuno huku, yule bodaboda anakuwa na ile experience kubwa kuweza kumiliki nini uskani. Kwa sababu huku kwa nyuma wewe unakaa kama unatikisha nini carrier. Unaelewa? Unapokuwa unatikisha ile carrier, hata na yeye pia anakuwa hana ile experience kubwa ya kuweza kudhibiti nini steering ile. Anakuwa hana, kwa sababu kwa nyuma wewe unacheza nini na carrier. Ni kama vile bodaboda amebeba mzigo, kama mzigo hajaukaza vizuri, unapokwenda unatikisika, lazima atakuwa na anaenda tofauti na anavyoelekea. Unaelewa? Kwamba hao madada na wenyewe inaweza ikawa chanzo, lakini tukiangalia ajali nyingi ambazo zimepitikana hapa hazihusishwi zaidi sana na wanawake. Hivi hapa kambini hakuja kuwa ajali zaidi sana ambao mwanamke pia amekufa kwenye ajali hii. Hazipo. Ni vijana tu. Kwa sababu hawana malengo na kitu anachokwenda kukifanya au na kazi wanaoifanya. Hawana nayo malengo. Lakini ukiwa na malengo na kazi, utatembeza vizuri na hautopata ajali. Labda isababishwe na mwenzako bodaboda, ila wewe unayoendesha, na utamaliza na mwaka na mwaka upo kwenye bodaboda kama kongwe. Yes.
Okay, asante kwa muda wako mzee.
Asante sana.
Moz Public TV, sisi ni sisi.